Ahlan wa sahlan, mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu.
Aha, mwanzo ukiona nimelivua koti ujue kwamba sijavua koti kwa sababu ya kuongezeka kwa kiwango cha joto, bali nimevua koti manake kazi sasa ndiyo yaanza. Mimi ni Mwalimu Mwinyi Masharubu na upande wangu wa kushoto hapa nina kaka yangu ambaye namuomba ajitambulishe kwako mtazamaji.
Nami nafahamika kama Mwalimu Yusuf Bahati, na nasema kuwa ukoko umealika maua, kwa kuwa tunasema mkono huo mmoja hauchinji ng'ombe, na tukiwa pamoja tunajua kidole kimoja hakivunji chawa. Na kwa sababu ya hayo, kwenye somo letu la leo
Tuna bahati kuwa na Bahati aweze kutuelekeza katika matumizi ya hili neno kwa. Neno kwa huwa lina matumizi tofauti tofauti ambayo uwapo mwanafunzi huna budi kuyamanya au kuyafahamu haya matumizi ya hili neno kwa. Tukianzia pale mwanzo kwenye matumizi ya kwanza ya neno kwa, neno kwa huonyesha namna au jinsi kitendo kilivyotendeka au kilivyotendwa. Au naweza nikasema kwamba hii ni kwa ya kielezi, maanake kielezi hutuambia kitendo kilifanyika vipi, au sio? Mifano ya kwa ya kuonyesha namna au jinsi, niseme nimemkaribisha Bahati kwa heshima. Nimemkaribisha kwa heshima. Hiyo kwa heshima yaonyesha namna au jinsi nimemkaribisha. Tupe mifano mingine.
Mifano mingine unaweza sema anazungumza kwa sauti, anatembea kwa madaha au kwa maringo, labda tulipokelewa kwa heshima ama tulipokelewa kwa moyo mkunjufu.
Mkunjufu. Anasoma kwa makini. Wewe wanisikiliza kwa makini. Hiyo kwa makini yaonyesha namna au jinsi unavyotenda tendo.
Vile vile unasema alinitazama kwa macho shashimamishi au alinitazama kwa dharau.
Huko ndiko kutazama shashimamishi kwa dharau.
Basi matumizi hayo ya kwa ya kuonyesha kielezi cha namna au jinsi, umeambiwa ujibu lile swali la vipi, ananitazama vipi, anazungumza vipi, anatembea vipi, alifanya mambo vipi. Vizuri. Tukielekea matumizi mengine,
Matumizi ya pili ya neno kwa ni kuonyesha matumizi, kuonyesha nini kilichotumiwa, kifaa kipi kilichotumika kufanyia tendo fulani, au chombo kipi kilichotumika kufanyia tendo fulani, ama ala ipi iliyotumika kufanyia tendo fulani. Mfano,
naandika kwa kalamu, nafuta kwa kifutio,
kwa kifutio, napasua kuni au nachanja kuni kwa shoka, achana nywele zake kwa kichana. Kumbuka ni makosa makubwa sana, makosa makubwa zaidi kusema eti naandika na kalamu. Oh, waandika na kalamu, hiyo inamaanisha
kumaanisha kalamu i nawe hapa pamoja.
kwa hivyo wewe na kalamu mnaandika pamoja. Usiseme naandika na kalamu, andika kwa kalamu. Ni makosa kwa mfano kusema alifunua chupa na meno. Hapana, ni Funua chupa kwa meno. Hebu tazama. Aha, nimeifungua kalamu yangu kwa meno kuonyesha nimetumia nini?
Aha, vile vile unaweza sema nimetembea au alitembea kwa miguu. Si vyema kusema alitembea na miguu. Ukipata yotembea na miguu, basi hayo yatakuwa ni maajabu ambayo labda yatashuhudiwa siku ya Kiyama pasipo kubaini. Kisha ni vyema kusema alisafiri kwa ndege, kwa gari moshi, kwa meli, kwa dau au kwa matwana. Basi narejesha kwako ili tuelekee katika matumizi ya tatu.
Kuonyesha uhusiano wa mtu na mahali au kuonyesha mahali. Tazama hapa, hapa niliposimama panahusishwa nami Mwinyi Masharubu. Hapa alipo Bwana Bahati pahusishwa naye. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa nianze kutembea, nitasema naenda kwa Bahati, yaani naenda mahali ambapo panahusishwa na Bahati. Ushanipata hapo?
Na hapo anaposema naenda kwa, sikiliza, hajasema naenda kwake, naenda kwa Bahati, ambapo wengi huwa wanakosea hapo wanaposema kihusishi cha mahali, uhusiano wa mtu na mahali, kwa sababu utapata wengine wakisema naenda kwa duka, naenda kwa soko.
Kwa Bahati.
Sasa hapa ndipo tunasema soko si mtu, duka si mtu. Hata maelezo ni wazi kabisa kwa ya uhusiano wa mtu na mahali. Kwa hivyo tunaposema mtu, jiulize kwanza unapoelekea mahali. Kama mtu hayupo, basi hiyo haitakuwa ni kwa ya uhusiano wa mtu na mahali. Na ukitaka kufahamu zaidi, huwa nawakumbusha wanafunzi wakumbuke jina la mtu. Kama alivyosema yeye ni Mwinyi, mimi ni Bahati. Kuna mwingine atajiita Chawema, kuna mwingine atajiita cha usiku. Iwapo tunaelekea kule tukiangazia yale majina, tunaweza sema nimeenda kwa Mwinyi, nimeenda kwa Chawema, nimeenda kwa Bahati. Hapo tunapotaja jina. Vile vile tusisahau majina ya ukoo. Iwapo tunazungumzia kaka wa baba, tunasema nimeenda kwa ami, kaka wa mama kwa mjomba, dada wa mama kwa halati, dada wa baba kwa shangazi, na wengine wote, majina yote ya ukoo. Mwinyi yataje kwa mkupuo mmoja tu, majina ya ukoo: kwa babu, kwa nyanya, kwa mjomba, kwa halati, kwa ami, kwa mkoi, kwa binamu, kwa bintiamu, kwa mpwa, kwa mcheja, kwa bavia,
Babu, nyanya, mjomba, halati, ami, mkoi, binamu, bintiamu, mpwa, mcheja, bavya, mkazamwana, mkazahau, kilembwe, mwanambe, kitindamimba, mnuna.
kwa mkazamwana, kwa mkazahau, kwa kilembwe, kwa mwanambee, kwa kitindamimba, kwa mnuna. Na kukata kalima, najua msamiati huo ni kama kiganja cha mkono wako. Kwa kifupi, tunapotumia majina ya ukoo, ukisema kwa mjomba, hiyo kwa mjomba yaonyesha uhusiano wa mtu na mahali. Tukiongezea sehemu nyingine ni wafanyakazi. Mfano, sisi pamoja ni walimu, ni wadarisi. Kwa hivyo unasema kwa mwalimu. Anayeosha choo ama vyoo tunamuita topasi. Kwa hivyo unasema kwa topasi, kwa rubani, kwa sonara. Nitajie wafanyakazi wengine.
Kwa mhandisi, hakimu, kwa wakili, kwa mgangaji.
Kwa mhandisi.
Mgangaji si wajua ni nani? Daktari ambaye ni mtaalamu wa kuviunganisha viungo vya mwili vilivyovunjika, haswa mifupa.
Yule mhaziki. Vizuri, tunapoangazia hayo katika kwa ya uhusiano wa mtu na mahali, mwisho kuna uhusiano wenyewe ambapo unasema ameenda kwa rafiki, Ameenda kwa jirani. Nikikumbusha tu katika sehemu hiyo, usisahau tunapotaja kwa ya uhusiano wa mtu na mahali, usisahau majina ya watu, usisahau majina ya ukoo, usisahau majina ya wafanyakazi na uhusiano, ambapo tumeongezea rafiki na jirani. Gongomelea kwingine.
Matumizi mengine ya neno kwa ni kuonyesha umilikaji. Kuonyesha umilikaji. Umilikaji ni hali ya kuwa na kitu, hali ya kuwa na kitu. Mfano, hili ni koti. Koti hili ni langu, si lake, ni langu mimi. Ushaona? Sasa hilo neno langu ni kivumishi kimilikishi. Angu, etu, ako, enu, ake, ao. Kumbuka wimbo ambao nilikufundisha tulipokuwa tukisoma aina za vivumishi. Na iwapo hukutazama video kuhusu aina ya vivumishi, naomba wangu wangu, hala hala, chapu chapu, nenda usubscribe ili uweze kuitafuta video hiyo kuhusu vivumishi. Nikudokezee kiduchu tu wimbo huo ulikuwa waenda hivi: Angu etu, angu etu, ako enu, ako enu, ake ao, ake ao, ake ao, ake ao. Hivi ni vivumishi, vivumishi vimilikishi, vivumishi vimilikishi, vivumishi vimilikishi. Aha! Najua washangaa, kwani mwalimu amekuwa ni mwimbaji? Naam, nina talanta, kipaji cha uimbaji. Tutakutana halafu nikufundishe kuimba, sio? Kwa ya umilikaji. Kwa ya umilikaji ni utakapopata pametumiwa kwangu, kwangu, kwako, kwako, kwake, kwake, au kwao. Kwangu, kwako, kwake, kwao. Mifano:
Kwangu kuna mwangaza. Hassan ameenda kwake. Nikisema wameenda kwao, hapo bado yaonyesha umilikaji.
umilikaji.
Na vile vile utahadhari, tunaposema vimilikishi angu etu, utapata wengine wameandikiwa tu kwetu kuna mwangaza. Hapo hakuna matumizi ya kwa, hiyo ni kwetu. Kwa hivyo kumbuka, kwetu na kwenu haitumii kwa, inatumia kwe.
Kwa hivyo kwangu, kwako, kwake, kwao huonyesha umilikaji. Matumizi ya tano ya neno kwa ni kwa itumikayo katika misemo. Kwa ya misemo. Kwa ya misemo ni unapotumia kwa. Kwa mfano, ametembea sako kwa bako na rafiki yake. Wajua maana ya sako kwa bako? Sako kwa bako ni kwamba wametembea wakiwa wamekaribiana pamoja pamoja, bega kwa bega, au tukiketi pamoja kwenye kiti kimoja tumekaribiana, tumeketi sako kwa bako, tumetazamana ana kwa ana, nilimweleza mambo moja kwa moja. Hiyo ndiyo kwa ya kuonyesha misemo. Ongeza mifano.
Ambapo vile vile tunasema wanashabihiana, wanafanana kama shilingi kwa ya pili au tui na maziwa.
Kwa ya pili,
Na nikasikia hapa amesema bega kwa bega, vile vile tunasema tulishirikiana bega kwa bega.
kwa bega.
Misemo ni mingi, na katika vipindi vyetu vingine tuliangazia Aina ama tamathali za lugha.
Za usemi.
Kwa hivyo tukielekea kwa ya kuonyesha pamoja na, tunaposema pamoja na yaonyesha uhusiano ama ule ushirika wa kitu zaidi ya kimoja. Tunasema alikula wali kwa nyama. Hiyo onyesha kuwa kulikuwa na wali pamoja na nyama. Vile vile tunasema walitupikia ugali kwa mboga. Naona hapa yualeta kiamsha hamu,
Aha. Nimehisi njaa nikakumbuka kwamba nilikuwa ni kila mkate kwa soda, soda kwa mkate, pamoja na, pamoja na.
nahisi kula pamoja naye.
Aha, soda kwa mkate.
Chai kwa mkate wa maji. Vile vile tunasema
Ugali kwa samaki. Wapenda kula ugali kwa samaki? Nitembelee kwangu, nitakupikia. Tena mimi nina kidimbwi changu ambapo nafuga samaki. Hatutaenda kuvua kule mitoni. Aa, pangu uvue samaki kisha tumpare. Wajua kupara samaki? Kule kuondoa magamba ya juu, halafu tumkaange ama tumbanike, kisha tule ugali kwa samaki. Najua umeanza kudondokwa na mate. Usikose kuja kwangu, nimekukaribisha sana.
Katika hiyo kwa ya pamoja na, yawezekana ambapo tunazungumzia jumla pia. Labda tuseme kwenye sherehe wakubwa kwa wadogo walihudhuria.
Kwa wadogo au wazee kwa vijana, wanawake kwa wanaume, wabara kwa wa pwani, wa milimani kwa wa mabondeni.
Jana wa vizuri.
Ushaona?
Basi tunaelekea kwa nyingine ambapo mwalimu yatuelekeza kuonyesha.
Sababu au nia, lengo, kusudi, dhamira ya kutenda jambo. Mfano, ninampenda sana ndugu yangu Yusuf Bahati. Utaniuliza, wampenda kwa sababu gani? Nampenda kwa ukarimu wake, nampenda kwa wema wake, nampenda kwa fadhila zake, nampenda kwa upole wake, nampenda kwa uvumilivu wake, nampenda kwa stahamala zake, nampenda kwa umakinifu wake. Sasa waona, na kuonyesha sababu au lengo la mimi kumpenda.
Vile vile tunasema aliadhibiwa kwa utundu. Alituzwa kwa kufanya vyema katika mtihani. Sasa pale onyesha nia au sababu iliyosababisha hayo kutendeka. Hakuja kwa kuwa alikuwa mgonjwa.
Matumizi mengine ya kwa ni kuonyesha uwiano, kuwianisha au kufananisha. Mfano niseme hivi, yeye ni shabiki wa timu ya Yanga, mimi nami ni shabiki sugu wa timu ya Gor Mahia.
Kweli.
Sasa niseme timu zetu zilifungana mabao 2-1. Ona, 2-1. Ninawianisha mabao 2-1. Ushaona hapo? Eh? Au niseme hivi, wakati wa mashindano timu A na timu B zilishindana pointi 10 kwa 50. Ninawianisha pointi 10 kwa 50. Au niseme hivi, tulikuwa tukifanya nini? Tukipanga vitabu. Ikawa kwamba mimi ni mpangaji vitabu kwa kasi, nina kasi ya kupanga vitabu, lakini yeye kidogo anakawia kawia. Niseme Tulipokuwa tukipanga vitabu, mimi nilikuwa nikipanga viwili kwa kimoja, kwa maana kwamba akiwa amepanga kimoja, mimi ninakuwa nimepanga vitabu vingapi? Viwili. Sasa ule ulinganisho ama uwianisho ndio huwa tunasema kwa ya kuonyesha uwianisho, na naomba usichanganywe na kwa nyingine ambayo tutakuja kuisoma, kwa ya akisami. Kwa ya akisami kidogo ni tofauti na hii ya uwianisho. Uwianisho ni unapolinganisha pande mbili ama makundi mawili ama sehemu mbili barabara.
Basi tukielekea katika matumizi mengine ya kwa, tuna kwa ya kuonyesha swali na jibu. Mfano, kwa nini unalia?
Ninalia kwa sababu ninahisi maumivu tumboni.
Kwa nini hukuja jana shuleni?
Sikuja jana kwa sababu niliachwa na basi.
Kwa nini sijakuona ukija kwetu siku hizi?
Sijanafasika kuja kwenu manake mama amekuwa mgonjwa, nimekuwa nikimuuguza.
Ah, vizuri. Kwa hivyo yaonyesha kwa kuonyesha swali na jibu, lazima pale mwisho kuwe na alama ya kiulizi. Na natumai katika video zetu uliweza kusoma kuhusu uwakifishaji mbalimbali. Kwa hivyo kwa nini? Kwa hivyo jibu lipo. Tukielekea katika matumizi mengine kwa ya akisami. Kwa ya akisami, akisami huwa tunasema ni sehemu ya kitu kizima ama sehemu moja ya kitu kizima. Na labda katika sehemu hiyo moja ya kitu kizima, iwapo mmepewa maswali 10, yale maswali 10 ukipata alama zote ama nzima hiyo moja itakuwa 10 kwa 10. Iwapo nitapata 3 kwa 10, hiyo 3 kwa 10 ni kwa ya akisami. Kwa hivyo unasema 3 kwa 10, 6 kwa 10, 7 kwa 8, hiyo yote ni kwa ya akisami. Vile vile katika akisami tunaweza zungumzia kuhusu idadi fulani. Tuseme katika nchi yetu labda tuna watu milioni 50. Kati ya milioni 50 tunasema milioni 26 ni wanawake. Kwa hivyo utasema milioni 26 kwa 50 ni wanawake. Kwa hivyo pale onyesha sehemu ya kitu hicho kizima ambayo haijatimia kuwa nzima. Namuona Mwinyi yuakarabati mengine atuelekeze.
Katika kuongezea kwa ya akisami, ninao mchoro ambao nimekuchorea hapa ubaoni. Nimeuchora mduara kisha nikaugawa katika sehemu 1, 2, 3, 4, 5, sehemu ya 6, sehemu ya 7, sehemu 8. Mduara huu nimeugawa katika sehemu 8. Kisha nikaja kati ya hizo sehemu 8 zipo sehemu ambazo nimezipaka au nimezitia rangi. Nimechorachora vistari hivi kama njia ya kutia nakshi ama kupaka rangi. Sasa nitakapokuwa nikizungumza kuhusu sehemu iliyopakwa rangi, nitasema ni sehemu 2 kwa sehemu ngapi? 8. Kwa hivyo sasa ninaposema sehemu 2 kwa 8 zimepakwa rangi, sasa hii itakuwa ndiyo kwa ya kuonyesha nini? Kuonyesha akisami.
Na katika kutamatisha pale katika akisami, kumbuka 2 kwa 8 ndio kwa ya akisami. Wajua kwingine wanaweza kuandikia haya kisha tunasema hizi ni dhumni mbili. Hapo dhumni mbili ndio ni jina la akisami hii, lakini hapo hamna matumizi ya kwa ya akisami.
Akisami hii
Nadhani hayo ndio matumizi ya kwa. Tutazidi matumizi mengine ya kiamishi kingine. Mwinyi kwako.
twaomba tutie kipumuo hapo, sijasema kikomo, kipumuo tu.
Na wasisahau
Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii, manake tumekuandalia video nyingine kemkem, video moto moto, mambo babu kubwa, mambo kochokocho. Subscribe kwenye mtandao huu, wasambazie marafiki zako, ndugu zako, wanafunzi wenza, ili wao pia wakaweza kufaidika. Usikose kutazama video zetu nyingine ambazo zinafuata katika msururu huu au katika mwandamano ama mfuatano huu wa video zetu za masomo mtandaoni. Hadi tutakapokutana kwenye video hiyo nyingine, nimekuwa wako Mwinyi Masharubu,
nami Yusuf Bahati.
Pamoja twakwambia kwa heri.